Shalom ndugu katika Kristo. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, aupaye uhai ulimwengu wote. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa neema yake amenipa tena kibali siku ya leo niweze kusema na wale ambao Bwana amewakusudia kusikia neno lake. Bwana asifiwe sana. Leo Mungu amenipa somo ambalo lina kichwa cha habari kinachosema, Je, unatamani kumsikia Mungu? Unatamani kumuona Mungu? Kama unatamani kumsikia Mungu au unatamani kumuona Mungu, basi ungana nami katika somo hili, Bwana akapate kukuhudumia. Bwana asifiwe sana. Wale wanaotamani kumsikia Mungu na wale wanaotamani kumuona Mungu. Unawezaje kumsikia Mungu na unawezaje kumuona Mungu? Bwana asifiwe sana. Tutasoma tuone inawezekanaje kadri na Biblia, kadri na neno la Mungu lilivyoelekeza, maana Biblia ndiyo msingi wa watakatifu. Imani yetu imejengwa katika misingi ya mitume na manabii, na Biblia ndiyo mitume na manabii. Bwana asifiwe sana. Basi tutaenda kusoma maandiko kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 10 kuanzia mstari wa 16. Bwana asifiwe. Luka 10 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataye ninyi anikataa mimi, naye anitakaye mimi, anaye anikataye mimi amkataa yeye aliyenituma. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao Mungu amewaleta hapa duniani, ambao hawa watu wanafanya kazi ya Mungu. Uwezo wa Mungu umewekwa ndani yao. Ili umuone Mungu utawaona wao kwanza. Ili umsikie Mungu utawasikia wao kwanza. Bwana asifiwe sana. Na ukiwakataa umemkataa Mungu. Bwana asifiwe. Ninaomba uwe makini sana. Njia za Mungu zina utaratibu wake. Mtumishi wa Mungu anayehubiri kweli ya Mungu na ni hakika hana unafiki, hana chembe-chembe ya uharibifu ndani yake, huyo ni taswira ya Mungu hapa duniani. Ukimpokea umempokea Mungu, ukimkataa umemkataa Mungu. Ndiyo maana maandiko anasema, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi. Unapochukua muda wako kusikiliza somo hili, unamsikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Unamsikiliza Mungu ufanye nini, upate maelekezo juu ya ufanye nini. Bwana asifiwe sana. Naye awakatae ninyi anikataa mimi. Ukinikataa mimi umemkataa Mungu. Ukimkataa mtumishi wa Mungu ambaye anahubiri kweli ya Mungu, ambaye hahubiri ili kujipatia, kujinufaisha mwenyewe. Bwana asifiwe. Maana kuna watumishi ambao wanahubiri wapate mafanikio, wapate pesa. Lakini kuna watu wameitwa kuongoa watu. Kuna watu wameitwa kuwatimilisha watu, kuwakamilisha watu. Bwana asifiwe. Hawajali na kitu chochote ila kutimiza kusudi ambalo liko ndani yao. Sasa ukiwakataa umemkataa Mungu. Bwana asifiwe sana. Naye anikatae mimi anamkataa yeye aliyenipeleka. Sisi ni watumwa wa Kristo, na Kristo alitumwa na Baba yake. Ndiyo maana alisema, mimi naondoka duniani, lakini hawa ulionipa siwaombei watoke duniani, Bali vile ulivyonituma mimi, nami nawatuma wao. Bwana asifiwe. Kristo alitumwa na Baba. Kristo akatutuma sisi. Ndiyo maana alisema, nitaleta mitume, manabii, walimu, wainjilisti na wachungaji kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Ili uweze kusikiliza sauti ya Mungu, lazima umsikilize aliyetumwa na Mungu. Ili uweze kumwona Mungu, lazima muone aliyetumwa na Mungu kwanza. Maana solution ya kile unachokipitia kipo kwa mtumishi wa Mungu. Mungu hawezi kukutendea lolote pasipo kutumia mkono wa mtu. Bwana asifiwe. Nisikilize kwa makini. Mungu hatendi pasipo kutumia mkono wa mtu. Mungu anaanza kutumia mkono wa mtu kwanza, alafu ndipo unaona Mungu ametenda. Kwa sababu kuna watu ambao Mungu anawatumia kwa ajili ya kujidhihirisha kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 17 unasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Kumbe tunapata kuona hapa kuna watu ambao walitumwa na Bwana Yesu Kristo. Walikuwa wanafunzi 70, wakatumwa kwenda sehemu tofauti tofauti. Wamepewa mamlaka juu ya pepo wachafu, juu ya magonjwa. Na waliporudi wanarudisha ripoti, wanasema wana furaha, maana hata pepo wanawatii kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu Kristo. Ukiona mtu anaomba juu, anaombea mtu ambaye ana mapepo, lazima atumie jina la Yesu Kristo. Kama hatumii jina la Yesu Kristo, lazima uweke question mark, kwa sababu kiashiria cha kwanza cha kujua huyu katumwa na Kristo, analitumia jina. Unapotumia jina la Yesu Kristo, ni jina kamilifu, hauwezi ukambatanisha kitambaa, maji au sabuni. Bwana asifiwe sana. Mungu hahitaji sabuni aponye mtu. Linahitajika jina lipitalo majina yote. Hilo jina lina mamlaka na uweza na nguvu ya kufanya chochote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona Mungu anaowatuma ndiyo nguvu ya Mungu inajidhihirisha kwao. Ili pepo liondoke ambalo liko ndani yako, unamuomba Mungu, kuna mtumishi wa Mungu ambaye anayo mamlaka ya kuondoa hilo pepo, na Mungu atajidhihirisha kupitia yeye. Kwa hiyo kama ukisema umemwona Mungu, utaanza kumwona mtumishi kwanza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mstari wa 18 neno la Mungu linasema, akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Bwana asifiwe. Hawa watu waliotumwa kumwakilisha Bwana wetu Yesu Kristo wamebeba ufalme wa Mungu, wana mamlaka juu ya falme za giza, na shetani wakisimama imara hana mamlaka juu yao. Kama kuna mahala shetani anakusumbua, solution, kama unahitaji msaada kwa Mungu, basi msaada utaupata kwa mtumishi wa Mungu wa kweli, anayemtumikia Mungu wa kweli na kwa jina la Yesu Kristo. Hapo ndipo unaweza ukaona msaada wa Mungu. Hapo ndipo unaweza ukamwona Mungu akitatua matatizo yako. Maana Kristo hapa anasema pale ambapo wale aliowatuma walipokuwa wakifanya kazi, alimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Ukumbuke tumeambiwa vita vyetu ni juu ya falme za giza na mamlaka ya pepo wachafu, na kuna mamlaka ya giza katika anga. Sasa tunapoomba, tunapofanya kazi ya mapenzi ya Bwana, shetani anadondoka, mamlaka zinadondoka, mapepo, ngome za giza zinadondoka. Bwana asifiwe sana. Unapotaka kumwona Mungu, unapotaka kumsikia Mungu, msikilize mtumishi wa Mungu ambaye hakika hana chembe ya hila na Injili.
Na anahubiri au anafundisha kwa mujibu wa neno la Mungu. Hakuna kiambatanisho chochote. Mungu hasaidiwi na chochote. Tuliambiwa tumepewa jina, katika jina hilo tuombe chochote kwa jina hilo. Tutatoa mapepo kwa jina hilo. Tutapoza magonjwa kwa jina hilo. Kansa zitapona kwa jina hilo. Bwana asifiwe. Omba lolote kwa jina la Yesu Kristo na hilo jambo litatimia. Sasa kuna watu ambao Mungu anawatumia, lazima wajue ili uweze kumwona Mungu, ili uweze kumsikia Mungu. Mstari wa 19 unasema, tazama, tazama nimewapa amri juu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Hawa wanaotumwa na Mungu wamepewa mamlaka juu ya nyoka na nge. Nyoka ni udanganyifu, nge ni masumbufu. Bwana asifiwe sana. Wamepewa mamlaka juu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kwa kama mtumishi wa Mungu amesimama imara, na wewe una tatizo lolote, una masumbufu yoyote, mtumishi wa Mungu amepewa nguvu zote za kutoa za kuwa na mamlaka juu ya nguvu zote za yule adui. Bwana asifiwe sana. Unachotakiwa ni kufanya nini? Ni kufuata maelekezo ya mtumishi wa Mungu ambaye anakuelekeza kupitia neno la Mungu. Ukiyazingatia, ukiyafata, utakuwa umemtii Mungu na Mungu atatatua matatizo yako. Kuna tatizo ambalo liko, watu wanamtafuta Mungu lakini hawataki kufata maelekezo ya watumishi wa Mungu. Usipofata maelekezo ya mtumishi wa Mungu, umedharau sauti ya Mungu, umemkataa Mungu kwenye maisha yako. Ndiyo maana tatizo lako haliwezi kusovika, kwa sababu umeshindwa kumtii yule aliyetumwa na Mungu ambaye ni sauti ya Mungu na ni taswira ya Mungu hapa duniani. Lakini wewe unahitaji Mungu akutendee. Mungu hawezi kushuka kukusaidia, lakini yule unayemkataa ndiye amekuja kumwakilisha Mungu. Ukimsikiliza na kumtii, utapata kusaidika tatizo lako, maana Mungu anafanya kazi na mwanadamu. Tumefanyika kuwa watendakazi pamoja na Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe sana. Makini sana. Unahitaji kumwona Mungu, unahitaji msaada kutoka kwa Mungu, lakini unadharau mtumishi wa Mungu. Huo msaada hautaupata. Utahangaika miaka yote, mwisho wa siku utaanza kuona kama Mungu hayuko duniani, Mungu hahudumii watu tena, na ni kwa sababu wewe mwenyewe Mungu unamkataa. Bwana asifiwe sana. Tufungue kitabu cha Mathayo, fungue kitabu cha Mathayo sura ya 10 kuanzia mstari wa 40. Mathayo sura ya 10 40. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema, awapokee ninyi anipokea mimi, naye anipokee mimi ampokea yule aliyenituma. Bwana asifiwe sana. Kumbuka nimekwambia Kristo alitumwa na Baba. Alafu Baba alimtuma Kristo, Kristo akawatuma watumishi, akatuma mitume, manabii, walimu, wainjilisti na wachungaji. Kwa hiyo hauwezi ukamwona Baba pasipo kupitia kwa Yesu Kristo, wala hauwezi ukamwona Kristo kwenye maisha yako pasipo kupitia kwa watumishi. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima ujue hatua gani unayoweza kuipitia ili uweze kumwona Mungu, ili uweze kumsikia Mungu. Ukiwadharau, umemdharau Mungu. Ukiwapokea, umempokea Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukiwadharau, umemdharau Mungu. Ukiwapokea, umempokea Mungu. Cha msingi unachotakiwa kuhakikisha kuwa anayehubiri, anayefundisha, anayetoa unabii, huo unabii unatokana na neno la Mungu.
Maana ndio msingi wetu sisi ambao tunaufuata. Yeyote atakayetoka katika msingi wa neno la Mungu basi atakuwa hajatumwa na Mungu. Maana sisi tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Mungu alianza kutengeneza msingi kwanza, alafu kisha sisi tufuate huo msingi. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 41 anasema, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Ukimpokea nabii na ukamkubali ambaye kweli ametumwa na Mungu, basi utapata thawabu kupitia kwa huyo nabii. Thawabu Mungu anaiweka kwanza kwa nabii, alafu inahama kutoka kwa nabii inakuja kwako. Bwana asifiwe sana. Ukimpokea mwalimu utapata thawabu inayotoka kwa mwalimu, kwamba thawabu yako inawekwa kwa mwalimu, alafu inahama inatoka kwa mwalimu inakuja kwako. Ukimpokea mchungaji, Mungu ataweka thawabu yako kwa mchungaji. Unapomtii na kumpokea mchungaji, thawabu yako inahama kutoka kwa mchungaji inakuja kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usidharau mtu aliyetumwa na Mungu anapokuja mbele yako, maana ndiye Mungu amekuja kukuhudumia kwenye matatizo yako. Ninataka kumwona Mungu, ninataka kufanana na Mungu, lakini Mungu anatuma mwalimu akufundishe namna ya kufanana naye, lakini unampuuza kwa vigezo vyako binafsi. Ni dhahiri kuwa umemkataa Mungu na Mungu hawezi kukuonekania kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Ampokee nabii kwa kuwa ni nabii, kwa kuwa ni nabii. Kwa nini maandiko yanasema kwa kuwa ni nabii? Kwa sababu umehakikisha kuwa ni nabii na anatokana na neno la Mungu. Kuna manabii ambao sio manabii. Hawa wametoka katika ufalme wa giza, maana ukiwafuatilia unabii wao hautokani na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Ukimpokea mwenye haki, haki ni neno la Mungu. Ukimpokea mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki, basi utapata thawabu ya mwenye haki. Sio kwamba mwenye haki ana mamlaka ya kukupa thawabu, hapana, ila Mungu anaihamisha thawabu yako, anaiweka kwa vile mwenye haki amemtuma kwenye maisha yako, anahamisha, anaichukua thawabu yako, anaiweka kwa mwenye haki, ili utakapompokea mwenye haki, thawabu yako inatoka kwa mwenye haki inakuja kwako. Ni utaratibu wa Mungu kukutana na wale ambao wanamhitaji Mungu kwenye maisha yao. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwenye utaratibu. Mungu anataka mtu mnyenyekevu, mnyenyekevu na anayejishusha na kusikia na kusikiliza kwa makini pasipokuwa na vigezo vyake. Huyo ndiye atakayesaidika na ndiye atakayepokea kila ambacho Mungu amekiachilia. Lakini yule ambaye hatajinyenyekesha, yule ambaye atajiona anabagua bagua, basi atakuwa amekosa thawabu yake, kwa sababu yule atakayembagua ndipo thawabu yake ilikuwa imewekwa kwa yule yule aliyemkataa. Bwana asifiwe sana. Ninasoma mstari wa 42, neno la Mungu linasema, na mtu awaye yote atakaye mnywesha mmoja wapo wa wadogo hawa nga kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, hatapotea kamwe thawabu yake. Hataipotea kamwe thawabu yake. Kwa kuwa umehakikisha huyu mtu anahubiri ni neno la Mungu la kweli, inamaanisha huyo ni mwanafunzi aliyetumwa na Yesu Kristo, ni mwanafunzi wa Yesu Kristo ametumwa kwako, kama wale tinashala walivyotumwa kwenda sehemu mbalimbali, wakasema tuna furaha kwa sababu mapepo wanatutii kwa jina lako. Na utakapompokea huyu ukamnywesha angalau kikombe cha maji baridi kwa kazi anayoifanya, ukamsapoti. Bwana asifiwe sana. Ukamsapoti, maandiko anasema thawabu yako haitakupotea kamwe. Bwana asifiwe sana. Haitakupotea kamwe.
Itakufuata popote pale ulipo, kwa sababu umetenda neno la haki, umetenda wajibu, umempokea Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama ukimpokea Mungu, basi Mungu atakuhudumia. Maana anasema nalikuja kwako lakini haukunipokea. Utaanza kujiuliza Mungu amekuja lini kwenye maisha yako? Mungu anakufuata kila siku. Mungu anabisha malangoni kwako kila siku, lakini wewe kwa sababu ya kushupaza shingo unamkataa Mungu. Yaweza kuwa Mungu amekuja kwa sura ya towashi. Yaweza kuwa Mungu amekuja kwa sura ya mchungaji wako. Yaweza kuwa Mungu amekuja kwa sura ya mtumishi yule usiyemzania, lakini wewe ukamkataa kwa sababu umejaa ubaguzi ndani yako, na hapo ndipo utakuwa umepoteza thawabu yako. Bwana asifiwe. Mungu anasisitiza atakayemnywesha angalau kikombe cha maji baridi kati ya hawa ambao ni wanafunzi, basi thawabu yake haitampotea kwenye maisha yake. Unapowekeza kwa mtumishi wa Mungu, unapomsapoti mtumishi wa Mungu pale alipopungukiwa, na ni kwamba umetoa sadaka kwa Mungu, na kupitia sadaka hiyo utapata ujira wake. Bwana asifiwe. Sikiliza nikupe siri. Unapomsaidia mtumishi wa Mungu wa kweli, unapomsapoti kwa jambo lolote, umeweka deni kwa Mungu, umemkopesha Mungu, na Mungu kuna siku atalipa kile ulichomkopesha, maana Mungu anatimiza ahadi zake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Muda mwingi tunafikiria kutimiza mission ya Mungu. Wale wenye huduma tano, muda mwingi wanafikiria namna gani watafikisha ujumbe waliopewa na Mungu ili watu wakapate kuokolewa. Maana Mungu anasema hatamani hata mmoja wetu apotee, hatamani hata mmoja apotee. Ndiyo maana kila muda tunajihangaisha, tunapoteza, tunaacha kufanya mambo mengine, tunapoteza huu muda, tunauchukua huu muda kwa ajili ya kukusaidia wewe. Lakini unaposikia unaona kama tunafanya upuuzi. Tungekuwa na kazi ya kufanya, kuna mambo tungeenda kufanya, lakini hatufanyi. Kwa sababu gani? Tumetumwa kukusaidia. Sasa ninapokuwa mahali hapa, niko kutimiza jukumu ambalo nimepewa, na siko hapa kujifurahisha. Bwana asifiwe. Lakini mtu sasa anapoguswa na hili, Mungu akampa neema ya kuguswa, akaona kusapoti huyu mtu amemkopesha Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu atamlipa kwenye maisha yake. Ninafungua kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 37. Marko 9 mstari wa 37, neno la Mungu linasema, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu, anipokea mimi. Sikiliza neno la Mungu linasema, mtu mmoja akimpotea mtoto. Kwa nini tunaitwa watoto? Kwa sababu sisi tumezaliwa na Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Atakayempokea mtoto mmoja kati ya hawa kwa jina langu, huyo mtoto anatakiwa aje kwa jina la Yesu Kristo, utakuwa umempokea Mungu. Kwa hiyo kumbe unaweza ukakataa kumpokea Mungu kwa sababu umemkataa mwanafunzi wake, umemkataa aliyekutuma kwako. Mungu amekuja kabisa kwenye maisha yako, ametembelea familia yako, lakini wewe unamkataa kwa sababu hujui Mungu anakuja kwa sura gani. Mungu ni roho, na hiyo roho ya Mungu inakaa kwa watendakazi wa Mungu ambao amesema atatenda kazi pamoja nao. Bwana asifiwe. Wanaojihangaisha kwa ajili ya kumkamilisha mtakatifu, waliopewa jukumu kwa ajili ya kukukamilisha wewe, Mungu amekaa ndani yao. Bwana asifiwe. Bwana yu ndani yangu, nami ni ndani yake. Amini usiamini, pinga usipinge, ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anakuasa, anakwambia kupitia neno lake likupasalo kulifanya, kwa namna gani unaweza ukakutana naye, kwa namna gani unaweza ukampokea. Maana alisema, nalikuja kwako ulinikataa, naliomba chakula ulinikataa, Kuna muda mtumishi wa Mungu anasema ana uhitaji wa jambo fulani, wanasema anatakiwa afanye kazi. Ndiyo, anaweza akafanya kazi, lakini unajua kipindi hakufanya kazi, wewe alikuwa anafanya kitu gani? Mungu anasema nalikuja kwako nikaomba maji haukuninywesha. Nani aliyeomba maji? Ni mtumishi wa Mungu. Nalikuja kwako haukunipokea. Nani hukumpokea? Ni mtumishi wa Mungu. Nalikuja kwako nalikuwa mfungwa haukuja kunitazama. Nani alikuwa mfungwa? Ni mtumishi wa Mungu. Nalikuwa uchi haukunivisha. Nani alikuwa uchi? Ni mtumishi wa Mungu. Sasa unataka Mungu aje kwa namna gani ili umuelewe? Mungu anakuja kupitia watumishi wake. Funguka akili, fungua ufahamu wako uelewe hili. Mungu anakuja kwenye maisha yako kila siku, lakini wewe ndiye hutaki kumpokea. Bwana asifiwe sana. Atakayekuja kwa jina langu anipokea mimi, na mtu akinipokea mimi humpokea si mimi bali aliyenituma. Mtu akimpokea mtumishi wa Mungu, mtu akimpokea yule aliyetumwa na Mungu, amempokea Kristo. Ukimpokea Kristo, umempokea Mungu kwenye maisha yako, na hapo ndipo Mungu atatenda kwenye maisha yako, ndipo utakuwa kwenye njia sahihi kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wanajiita ni Wakristo lakini wanamkataa Mungu kila siku. Ni kwa sababu hawajui Mungu anakuja kwa sura gani kwenye maisha yao. Unataka hekima, unataka maarifa, Mungu analeta maarifa analeta maarifa kwako, na maarifa unaikataa, alafu narudi magotini, Mungu naomba unipe maarifa. Maarifa gani unayohitaji? Mungu atakuja kunong'oneze maarifa. Mungu atakuja kukupa hekima. Hekima ipo kwa watumishi wa Mungu, maarifa iko kwa watumishi wa Mungu. Maana hawa wamepewa vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kulikamilisha kanisa. Bwana asifiwe. Wengi wanamkataa Mungu kwenye maisha yao na wanasema wanamtafuta Mungu. Eti namtafuta Mungu, lakini Mungu yuko pembeni yake, Mungu yuko karibu yake, Mungu yuko mbele yake na hamuoni. Bwana asifiwe sana. Ni huruma sana. Alafu wanajiita Wakristo. Ni kwamba neno la maarifa limepunguka ndani yao. Hawana ufahamu wa kutambua kuwa aliye mbele yangu ni nani na Mungu anafananaje, Mungu anakuja kwa sura gani, Mungu anajibu aje. Bwana asifiwe. Hebu tafakari, Mungu anasema nalikuja kwako lakini haukunipokea. Mungu anakuja kwa sura gani kwenye maisha yako kama sio kwa sauti hii unayosikia? Bwana asifiwe. Ukipuuza shauri lako. Sisi kazi yetu ni kutimiza kila ambacho tumeambiwa kukitimiza. Bwana asifiwe. Na unapoisikia sauti hii, manake mimi nimenawa, damu yako iko juu yako, sio juu yangu tena. Kama kuna jambo lolote likikukuta, basi ni wewe mwenyewe utakuwa umeamua, sio mimi kwamba sijatimiza wajibu wangu kwenye maisha yako. Maana kuna wajibu ambao natakiwa niutimize kwa mtu ili nifikishe kila ambacho nimetumwa na Mungu. Nisipotimiza nitadaiwa, ndiyo maana nitajihangaisha, nitajitesa, utaniona mara kwa mara, kwa sababu ni wajibu ambao natakiwa niufanye. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema, mstari wa 39, Marko 9. Yesu akasema, msimkataze, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu. Bwana asifiwe sana. Ninasoma 38. Yohana akajibu akawaambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Kuna tatizo linakuwa linatokea kupitia andiko hili. Kuna watumishi wa Mungu kabisa wameitwa na Mungu na wanafanya kazi ya Mungu kabisa 100%. Lakini hawa watu watumishi wa Mungu, kuna watumishi wengine wanafanya kazi kama ile ile, lakini kwa sababu hawako pamoja, Wanaanza kuwaona wao hawajaitwa wala hawatumiki na Mungu, kwa sababu wao ndio wanaona wana uhakika kuwa wametumwa na Mungu. Nisikilize kwa makini. Unapojiona we umetumwa na Mungu, unafanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Akitokea mtu mwingine ambaye hayuko pamoja na wewe, anafanya kazi ile ile unayoifanya wewe, anaonya kwa neno la Mungu, anakemea kwa neno la Mungu, ni wakili wa Mungu, anatembea na neno la Mungu na anafanya hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Huyo ni mwenzako. Hata kama hamko pamoja, lakini mmetumwa na mmoja. Bwana asifiwe sana. Hakuna namna ya kuanza kujiona wewe ndo uko sahihi kuliko yeye. Utakuwa unapunguka sifa ya utumishi, unapunguka sifa na unajikosesha vitu vingi, kwa sababu watu wengi wanajiona wao ndo wao, kikundi chao ndo kiko bora kuliko wengine. Lakini Mungu ametuma watu tofauti tofauti, hawawezi kuwaweka wote pamoja, kwa sababu mnatakiwa mufike sehemu tofauti tofauti. Hebu angalia, walikuwa ni wanafunzi 70, Mungu anawatuma wawili wawili kwenda sehemu tofauti tofauti. Kwa nini wasingetumwa pamoja? Hatuwezi kuwa pamoja, inabidi tugawanyike ili tuwafikie watu kwa namna tofauti tofauti. Sikiliza na uelewe neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hili tatizo linawasumbua sana watumishi wa Mungu. Hapa sasa ninasema na wale waliotumwa. Hili tatizo linawasumbua sana. Dhehebu fulani wanajiona wao ndo wametumwa sana na Mungu kuliko watu wengine, lakini ukiangalia injili yao na injili ya wale wote iko sawa. Bwana asifiwe. Pale ambapo unapoona kuna pungufu, ndipo ukemee, ndipo upeleke ujumbe kwamba hapa mnaiacha njia ya kweli. Ninakusikia unaliitia jina la Yesu Kristo, lakini hiki ulichokitenda si sawa na mapenzi ya Mungu. Huo ndio upendo. Bwana asifiwe sana. Lakini sio kusemana na kupigana vijembe, sio kujiona sisi ni bora zaidi ya hawa. Mnaanza kuwatenga watu, hawa wawe wa Apolo, hawa wawe wa Paulo. Hilo jambo halikubaliki mbele za Bwana. Kwa lazima ujitambue, lazima uchukue hatua. Lazima uelewe kuwa kuna wengine pia ambao wametumwa kama wewe ulivyotumwa na wanahubiri kama wewe unavyohubiri na hawako pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Hawako pamoja na wewe. Sio lazima tuwe sehemu moja. Mungu alituma wawili wawili. Kwa nini hakuwaunganisha wakae dhehebu moja, kanisa moja, ministry moja? Kwa nini? Anataka wagawanyike ili wawafikie watu kwa namna tofauti tofauti. Ni mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Kama jambo linatendeka basi Mungu ameruhusu. Ilibidi Barnaba na Paulo watengane, lakini ni mpango wa Mungu na kila mtu alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Hatuwezi kukaa wote sehemu moja. Lakini nasema haya kwa sababu gani? Watumishi wa Mungu wanajinajisi kwa sababu ya jambo hili. Ndiyo maana Mungu amepeleka ujumbe huu uwafikie wote ambao wana fikra kama hizo vichwani mwao. Bwana asifiwe sana. Yesu akawajibu, mstari wa 36, wa 39, Yesu akasema, msiwakataze kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya. Hakuna mtu anayesema kwa jina la Yesu Kristo pepo toka, pepo likatoka. Kwa jina la Yesu Kristo magonjwa yapoe na magonjwa yakapoa, alafu akamnenea ubaya Bwana. Kwa lazima utambue huyu ni mwenzangu katika mission, lakini hatuko sehemu moja. Kwa nini imempendeza Mungu iwe hivyo? Lakini si kwamba sasa kila anayehubiri kweli kama unayehubiri wewe mtakuwa pamoja, lazima uungane na wewe. Hapana. Ni mpango wa Mungu kwamba muwe tofauti. Sio tofauti kwa namna ya kiimani na kupingana, tofauti ya kutembea, kwamba wewe tembea kivyako na wao wanatembea kivyao, lakini wote mnatimiza mission moja. Bwana asifiwe. Mstari wa 40 neno la Mungu linasema, kwa sababu asiye kinyume chetu ni yu upande wetu. Bwana asifiwe sana.
Yule ambaye hayuko kinyume chetu yu upande wetu. Wala ambao wako kinyume tunawakemea na tunawatahadharisha watu kwamba hawa wako kinyume na mapenzi ya Mungu kwa sababu wanalivunja neno la Mungu hapa. Lakini kama hawavunji neno la Mungu na watatembea sawa sawa, hao ni wenzetu, ni wenzetu, wala hatupaswi kuwapiga vita. Unapowapiga vita basi unajinajisi mwenyewe. Hii ni sauti ya Mungu kutoka katika kinywa cha mtumishi wake. Sikiliza na uelewe neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 41 neno la Mungu linasema, kwa kuwa yeyote atakaye wanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watoto wa Kristo, amini nawaambia hatakosa sababu yake. Mungu anaendelea kusisitiza, yeyote atakayewanywesha kikombe cha maji. Sikiliza, tamani kuhubiri pamoja na mtumishi, tamani kuinjilisha pamoja na mwinjilisti, tamani kuchunga pamoja na mchungaji, tamani kufanya kazi ya utume pamoja na mtume, tamani kufanya unabii pamoja na nabii. Unapomsapoti kwenye huduma anayoifanya, ili mradi umeamini kuwa huyu anatumika na Mungu aliye hai, unakuwa unapata thawabu kupitia huyo mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni mjumbe wa Kristo, anatoa neno la Mungu kutoka katika kinywa chake. Bwana asifiwe sana. Atakaye nipokea amempokea Bwana, na thawabu ya Bwana itapitia katika mikono yangu na itaenda kwake, kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu Kristo. Ni neno la Mungu, sio neno langu. Siko hapa kuhubiri mimi ni nani. Niko hapa kuhubiri neno la Mungu ili mtu aokolewe, ili mtu apate maarifa. Maarifa imepotea, maarifa imepunguka kwa watakatifu. Ni wakati ambao Mungu sasa imempendeza maarifa ifike kwa wakati mwafaka kwa kanisa lake. Msije mkasema kwamba Mungu tuliomba maarifa, haukutupa maarifa, ila maarifa iko mbele yenu na mnaisikia, lakini hamtaki kuipokea. Bwana asifiwe sana. Ninasoma mstari wa 42. Na yeyote atakayemkosesha mmoja wapo wadogo hawa, mmoja wapo wa wadogo hawa waaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake akatupwe baharini. Sikiliza nikwambie, wewe unayepambana kupiga vita mtumishi wa Mungu ili asiendelee, ili asikubalike, ili asisikike, unaziba watu wasimsikilize. Sikiliza, maandiko anasema wewe ni mpinga kama wapingaji wengine, afadhali ufungiwe jiwe la kusagiwa ukatupwe baharini. Bwana asifiwe sana. Maana kile kitendo unachokifanya kwa ajili ya kuwakosesha, maana mimi ujumbe huu ulikuwa umekusudiwa umfikie mtu fulani, alafu wewe unaingilia kati, unazuia ule ujumbe, mimi nisifanye kazi yangu, umenikosesha kutimiza wajibu wangu. Basi neno la Mungu linasema hivi, afadhali ufungiwe jiwe la kusagiwa alafu ukatupwe baharini, hilo jiwe likupeleke mpaka kilindini na ukafie huko. Bwana asifiwe sana. Mungu hana huruma na yule mtu ambaye anazuia misheni yake, na misheni ya Mungu imewekwa kwa watumishi wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuwa makini, kuwa makini. Hizi ni nyakati za mwisho. Kuna wengi watakuja, watajifanya Makristo, watakuja kwa jina la yule aliyetutuma, watakuja kwa jina la Bwana, lakini si wake, wala hawatokani na wake. Kwa nini wakukataze kulisikiliza jina la uzima? Ni dhahiri kuwa natumika na ufalme wa giza kwa kujua au kwa kutokujua. Bwana asifiwe. Ninafungua kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, Yohana wa 5 sura ya 24, neno la Mungu linasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita katika mauti kuingia uzimani. Bwana asifiwe. Yeyote anayelisikia, alisikiaye neno langu, neno la Mungu nalisikiaje?
Neno la Mungu nalisikia kupitia mtumishi wa Mungu, maana imani huja kwa kusikia na kwa kusikia huja kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa niko hapa kukufikishia neno la Mungu ili upate imani, ili upate kupata uzima wa milele. Sasa yeyote anayelisikia neno la Mungu na kulipokea na kuliamini, yeye amemwamini yule ambaye ameliachilia hilo neno, amemwamini Mungu mwenyewe. Ndiyo maana maandiko anasema, amini amini nawaambia, yeye asikiaye neno langu naye na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Yeyote anayelisikia neno hili na kulipokea yuna uzima wa milele kwa jina la Yesu Kristo. Ukiendelea kuwa mnyenyekevu wa kulisikia neno hili na kulipokea, basi uzima wa milele uko mbele yako, uko karibu sana na uzima wa milele, wala hauingii hukumuni, bali umepata kutoka mautini na kuingia uzimani. Bwana asifiwe sana. Lakini yeyote atakayepuuza kwa vigezo vyake, lakini ni neno la Mungu. Mimi ninafundisha kupitia neno la Mungu. Sipendagi kuongea maneno mengi sana ambayo sijasoma neno la Mungu. Mimi nasoma neno la Mungu alafu nawasilisha mapenzi ya Mungu ndani ya neno husika, wala sisemi maneno yangu, bali ni neno la Mungu linalotoka kinywani mwangu. Kwa hiyo siko hapa kutunga story. Niko hapa kukufikishia neno la Mungu kama lilivyo na kulifafanua mbele yako. Bwana asifiwe sana. Yohana sura ya 13. Yohana sura ya 13 mstari wa 20. Yohana 13:20, neno la Mungu linasema, amini amini nawaambia, yeye ampokeaye mtu yeyote, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi. Yeye ampokeaye mtu yoyote nimpelekaye anipokea mimi. Mimi niko hapa kwa shauri la Mungu, kwa maana Mungu imempendeza anitume kwenu, anitume kwa mataifa, anitume kwa watu wake, ili wakapate kukamilishwa. Sasa kama yeyote atakayenipokea mimi, amempokea Bwana, amempokea Mungu kwenye maisha yake. Bwana asifiwe sana. Yeyote atakayenikataa amemkataa Mungu. Yeyote atakayemkataa mtumishi wa Mungu amemkataa Mungu. Ukimkataa mtumishi wako, ukimkataa kumsikiliza mchungaji wako ambaye anahubiri neno la Mungu la kweli, umemkataa Mungu. Ukimkataa nabii ambaye anatumika na Mungu, umemkataa Mungu. Ukimkataa mwinjilisti, umemkataa Mungu. Ukimkataa mtume, umemkataa Mungu. Kwa kuna watu wengi sana ambao wanaenda makanisani wanasema wanamwabudu Mungu, lakini huyo Mungu wanamkataa. Bwana asifiwe. Wanamkiri kwa kinywa tunampenda, lakini wanamkataa. Wakihubiriwa neno linalookoa wanasema hapana, hiyo ni injili imepitwa na wakati, hiyo ni injili ya agano la kale. Nani alikwambia kuna injili ya agano la kale na injili ya agano la jipya? Yesu Kristo anasema yule wewe unayesema unafuata ambaye ni agano jipya, anasema hakuja kuitangua torati, na amelaniwa mtu yeyote anaye shindwa kufuata neno kutoka katika kitabu cha torati, maneno yote, lakini amelaniwa yule adumuye katika matendo ya sheria. Mungu anakataza matendo ya sheria kutoka katika torati, lakini anatuamuru kuishika torati na kuiishi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninakusihi mpendwa unayesikia, kwa upole na kwa unyenyekevu, maana nimeambiwa ninapohubiri kupitia neno la Mungu, nimefundishwa au nimepewa mamlaka au nimeamuliwa kwamba ninapofundisha nifundishe kwa upole na kwa unyenyekevu. Hapa ninafundisha kwa upole na kwa unyenyekevu, wala sijatumia ukali wowote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninakusihi mpendwa, ninakusihi mpendwa, sikia neno hili na uliishi, maana ndiyo sauti ya Mungu, ndiyo Mungu mwenyewe. Hamna namna ukamuona Mungu kama unawakataa watumishi wa Mungu. Hakuna namna. Hakuna namna.
Neno la Mungu ni kweli na ni amina. Basi ninawaambia, maana nimeamriwa nikifundisha au nikihubiri niseme, nimalize kwa kusema kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Tengenezeni njia zenu, nyosheni mapito yenu, mrejee kwa Bwana, mtubu na kuacha dhambi zenu, na Mungu atawasamehe, maana ufalme wake umekaribia. Bwana asifiwe sana, na neema ya Bwana iwe pamoja nanyi, neema isiwapungukie. Mungu awabariki sana.